Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy TV Network. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini nikiwa naye Bwana Emmanuel Hamisi. Na tupo katika somo la tatu katika lesoni yetu hii ya kichwa kinachosema mafundisho ya imani kutoka kwa Yoshua. Na kichwa cha somo katika juma hili kinasema makumbusho ya neema. Makumbusho ya neema. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu. Asante kwa kutufunulia mafunuo siku kwa siku. Muda huu tunapoanza kujifunza na kusikia maneno kutoka kwako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Amina.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia ya kwamba tupo katika somo la tatu, na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Yoshua 4 fungu la 23 na 24. Imeandikwaje, Mr. Im?
Biblia inasema ile Yoshua 4 fungu la 23 anasema, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyekausha maji ya Yordani mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu iliyokaushwa mbele yenu hata tulipokwisha kuvuka. Fungu la 24 anasema, watu wote wa dunia wapate kujua mkono wa Bwana ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele.
Amen, amen, amen. Somo la juma hili linaanza na kisa, Bwana Ima. Na kisa kinamweleza afisa polisi, kwa huku kwetu tunaweza tukasema traffic officer, kwa sababu tunaambiwa ilikuwa ni katika barabara, na aliyekuwa anapita na gari alikuwa ni baba mmoja, na walipokutana
Ni kweli. Barabara. Profesa John ali.
akamsimamisha huyu Mr. John, na alipomsimamisha huyu John, akamuuliza, naomba unipatie leseni yako. Huyu John akamwambia kwa kweli, baada ya kuangalia katika pochi yake na vitu vyake vya karibu hapo ndani ya gari, hakuiona hiyo leseni.
Hakuiona.
Na huyu afisa polisi akamwambia huyu Bwana John, kazi yako ni kazi gani? Bwana John akamwambia, mimi ni profesa. Kwa hiyo kama alivyosema Bwana Ima, ni Profesa John.
John.
Sasa kwa sababu yeye ni profesa na amesahau leseni, uprofesa wake hauhusiki katika kuacha, katika kosa lake. Maana yake uprofesa wake ulitakiwa umfanye akumbuke kuibeba leseni kila anapokuwa.
Akumbuke leseni ya.
Kwa hiyo sasa huyu afisa polisi akamwambia, nitakupatia risiti, lakini hii risiti sio kama risiti ya malipo, lakini ni risiti, ni ashumu kwamba ni risiti ya ada.
Unalipia.
Unalipia kwamba mwanafunzi yoyote anapotakiwa kusoma anatakiwa alipie.
Alipia.
Kwa hiyo kwa sababu yeye amelipia, kwa sababu yeye amesahau leseni, inabidi alipie ili afundishwe kutokusahau.
Amesahau. Kutokusahau.
Kwa hiyo akapewa hiyo risiti ambayo alitakiwa alipie ada kwa kusahau leseni, na kwa mujibu wa huyu polisi ni kwamba sio ada ya kulipia, sio fine.
Sio fine.
Yeah, nadhani hilo ndio neno zuri. Sio fine ya kusahau ile leseni yake, bali ni ada ya kufundishwa kutokusahau, asije akasahau tena.
Ya kufundishwa. Akasahau tena.
Kwa hiyo kwa sababu ana uchungu wa kwamba amelipa, hata sahau tena. Nadhani hiyo ndivyo inavyofanyika katika kila mahali, kwamba ukisahau leseni itabidi ulipe fine. Lakini yeye akaita hiyo fine kwamba ni ada kwa ajili ya malipo ya kufundisha kutokusahau.
Ada.
Juma hili tunaangalia tunawezaje kusahau, lakini pia tunawezaje kutokusahau, tunawezaje kukumbuka, na tunakumbuka nini, tunatakiwa kusahau nini, na tusisahau nini, na tusikumbuke nini. Jiunge nasi katika juma hili tusikie nini ambacho Mungu anahitaji kutufundisha. Tunaendelea na stori ya wana wa Israeli, na sasa wanatakiwa kuvuka Yordani. Na wanapotakiwa kuvuka Yordani kuna maagizo mengi ambayo walishapewa tangu uwepo wa Musa. Na sasa Musa hayupo, wapo na Yoshua. Nini wanatakiwa kukikumbuka na kwa nini wasikisahau? Tutaanza na mada ya kuvuka Yordani. Kumbuka juma hili tutakuwa na mada kadhaa, na mada ya kwanza itakuwa ni kuvuka Yordani, lakini tutaangalia Mungu aliye hai wa maajabu, na pia tutaangalia kukumbuka, na pia tutaangalia kusahau, na hatimaye tutaangalia ng'ambo ya Yordan. Tukianza na kuvuka Yordan. Karibu Bwana Ima.
Nashukuru sana kuvuka Yordani. Hapa nadhani kama tulivyoelezea masomo yaliyopita kwamba wana wa Israeli walitakiwa kuvuka sasa kutoka katika sehemu waliokuwa na kuingia katika nchi yao ya ahadi.
Naam.
Na mtihani uliokuwa mbele yao ni kuvuka mto Yordani.
Naam.
Na mto Yordani ulikuwa na maji mengi ya kutosha kiasi kwamba wasingeweza kuvuka tu kwenda hivyo. Lakini katika somo hili tunakutana na kitu ambacho kinaitwa sanduku la agano.
Naam.
Ndio linaanza kutajwa kabisa katika kitabu cha Yoshua. Na ukikumbuka somo letu ni kukumbuka neema. Sasa sanduku la agano ndilo lililokuwa linatangulia wakati wanavuka Yordani. Na ndani ya sanduku la agano ukirejea tu vizuri kulikuwa na vitu kama vitatu hivi. Moja, kulikuwa na mbao za mawe zenye amri 10 za Mungu. Hizo zilikuwa zinawakumbusha agano ambalo Mungu alifanya pale Sinai pamoja nao. Lakini pia kulikuwa na fimbo iliyochipuka ya Haruni kama kuhani wa kwanza. Lakini pia kulikuwa na ile mikate au mana ambayo ilikuwa inawakumbusha kula ambako walifanya nini, wametoka.
Naam. Wametoka.
Kwa hiyo hayo yote yalikuwa yanawakumbusha wana wa Israeli ya kwamba wanaingia katika nchi ya ahadi sio kwa ratiba yao, bali ni kwamba Mungu amekuwa nao akiwaongoza mara kwa mara jangwani.
Amen.
Katika harakati zote za jangwani, wakiangalia mbao za mawe na sheria, wanakumbuka kule ambako Mungu amewatoa. Wakiangalia zile mana, ile mikate ambayo ilikuwa inawafundisha ya kwamba Bwana ndiyo neno na wanaishi kwa nini? Kwa neno la Bwana. Kwa hiyo hizo zote ziliwakumbusha kwamba wanaingia katika nchi ya ahadi sio kwa ratiba yao, bali ni kwa ratiba ya Bwana na kwa uwezo wa Mungu. Ndio maana anawapeleka katika ile nchi. Asante.
Asante sana, asante sana. Na umeyasema mambo mengi sana, hasa hasa tukiona sanduku la agano likiwa mbele, na tunaambiwa makuhani walitakiwa watangulie na mto ungepasuka na watu wangepita. Sasa kuvuka kwa Yordani, Musa alifanya hivyo pia kwa maagizo ya Mungu kwamba apige bahari ya Shamu na bahari ikagawanyika.
Ya Shamu. Ikagawanyika.
Hapa pia tunaona Yoshua amepata maagizo kwamba kitakachofanyika hapa, hawatapiga mto, lakini makuhani watakapoanza tu kuvuka basi mto utagawanyika.
Utagawanyika.
Kitu ambacho tunakipata hapa, Mungu alikuwa anawahakikishia kwamba inawezekana kulikuwa na watu walikuwa na hofu bado kwamba hivi kweli tunaenda kupigana na wale majitu,
Majitu.
watu katika maeneo ya huko, kweli tunaenda kupigana nao, tutaweza? Lakini muujiza wa kuwafanya watu waweze kuvuka katika ile bahari, katika ule mto Yordani na maji yakiwa yameacha nchi kavu, ulikuwa ni uthibitisho wa kutimizwa kwa ahadi zote ambazo Mungu alikuwa ameziahidi kwa hawa wana wa Israel. Na kwa kweli walitakiwa kuamini ya kwamba nchi ilikuwa inafaa kutamaniwa na kuchukuliwa. Kwa hiyo hata sisi pia kuna nyakati ambazo Mungu atadhihirisha mambo fulani katika maisha yetu ili kutuongezea imani juu ya kile ambacho tunaenda kukutana nacho au juu ya kile ambacho tunakitegemea ambacho ni ahadi kutoka kwa Mungu kwetu.
Kwa Mungu.
Naam. Mungu aliye hai wa maajabu. Hii ni mada nyingine ambayo tunaiona. Bwana Ima, nini ambacho unaweza kusema?
Mungu aliye hai wa maajabu. Mungu wetu yu hai na anayo maajabu mengi sana ambayo anatutendea.
Naam.
Kwa hiyo Mada hii inaletwa kutujulisha sisi juu ya Mungu tunayemwabudu, kwamba yeye yu hai, anaishi milele, lakini anatenda maajabu.
Ndio.
Maana yake anayo nguvu ya kutenda vitu ambavyo kwetu sisi tunaona kama haiwezekani. Na yapo maajabu machache ambayo yamerekodiwa katika somo hili. Ajabu la kwanza ambalo imerekodiwa ni kwamba wanavuka bahari ya Shamu pakavu. Ili ilikuwa ni matendo ya Mungu ya nini? Ya ajabu, ambapo mwanadamu aliona sasa ni mwisho wao.
Ya ajabu.
Kusoma ile Kutoka 14 wanalia kabisa, umetuleta tufe hapa. Lakini Bwana akatenda maajabu akawapitisha. Lakini njoo maajabu ambayo ametenda katika lile jangwa wakiwa wanasafiri.
Naam.
Wanapita usiku, bado kuna wingu, si ndio? Na bado kuna mwanga ambao Mungu anawapatia. Maajabu ya kupokea chakula mana kutoka mbinguni. Maajabu ya kutoa maji kutoka kwenye mwamba. Lakini maajabu mengine yanakuja kutendwa tena, kuvuka Yordani kuingia. Kwa hiyo unaona rekodi ya maajabu ambayo Mungu alikuwa anafanyaje? Anatenda kwa watu wake.
Anayafanya.
Na hiyo ukiangalia hata kitabu cha Zaburi kimerekodi sana katika hayo maajabu. Na mwandishi wa Zaburi ambaye ni Daudi kwa asilimia kubwa anajaribu kurejelea kumsifu Bwana kwa matendo yake ya ajabu. Anamshukuru na kujua yeye yuko hai na anaishi. Na hiyo ilikuwa kwake ni msaada ya kwamba anaendelea kumwamini na kumtumainia Bwana atendaye maajabu.
Amen. Amen, amen, amen. Bwana Ima, kama ulivyokwisha kusema, kuna jambo kubwa ambalo naona Mungu ameliweka katika matendo yake, na mara kwa mara amekuwa akitamani watu wake walielewe ya kwamba yeye hana mipaka katika uumbaji wake, kwamba yeye ameumba ulimwengu mzuri na wote kama ulivyo, lakini hana mipaka katika matendo yake juu ya uumbaji wake.
Wote. Ya uumbaji wake.
Hicho kinatufundisha nini? Kuna nyakati ambapo zitafika ambapo akili zetu haziwezi kuendelea. Hatuwezi kabisa kung'amua kwamba tufanye nini au tufuate kipi. Ndipo ambapo Mungu anasimama.
Na hapo ndipo naanzia.
Kuna nyakati ambapo tunamuona Yoshua, nadhani ni Yoshua, anasimamisha jua. Yoshua anasimamisha jua ili wapigane vita, na vita vilikuwa vimeenda na usiku unaingia, na Yoshua akiangalia anaona kabisa kama usiku utaingia changamoto huenda ikatokea.
Alijua hii vita hailali.
Hailali, lazima iishe.
Lazima iishe.
Mungu anasikia. Muda ukagoma kwenda, jua likabaki kama lilivyo. Sasa kama jua liliweza kusimama, na kwa watu wengine wanasema dunia inazunguka, basi dunia ilisimama. Masaa yakaacha kwenda, yakaganda.
Yakaacha kwenda.
Sasa najaribu kuwaza kama ndo ingekuwa kama kipindi hiki cha teknolojia yetu, maana yake masaa yote ya dunia nzima yalibidi yasimame au yazime.
Yanazima. Yanazima kabisa. Yaani haitambuliki sasa ni saa ngapi, zote zimeganda.
Ni saa ngapi? Liwalo na liwe mpaka vita iishe.
Ikamilike.
Kama matendo kama haya yanatokea, basi hata tatizo lako ulilonalo sio zito, sio gumu kiasi kile ambacho wewe unafikiri. Bado Mungu anaweza akatenda jambo kwako. Pale ambapo unaona maisha yako, uwezo wako wa kufikiri umeishia, hapo ndipo Mungu anapoanzia.
Anapoanzia.
Kwa hiyo usipoteze tumaini, usije ukachoka, usije ukaacha kumwomba Mungu ukidhani changamoto unazozipitia ni kubwa kuliko yeye anavyoweza kufanya. Katika kitabu cha Zakaria 8 fungu la 6 hadi la 8, Zakaria mwenyewe anaeleza ya kwamba Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku zijazo, je, liwe neno gumu mbele ya macho yangu? Kwamba kwa neno unaloliona kwamba ni gumu kwako, hilo neno sio gumu kwa Mungu. Kwa hiyo usije ukaweka utashi wako ukiweka mipaka kwa ajili ya kile ambacho Mungu anaweza kukifanya. Mungu anaweza akafanya kikubwa zaidi katika maisha yako. Usiogope, kuwa naye mpaka mwisho. Mada nyingine inasema kumbuka. Kumbuka. Na hapa tunaona ishara nyingi ambazo zilikuwa zimewekwa na zilizokuwa zinawekwa na hawa wana wa Israel.
Mm. Okay.
Tukianza tangu kitabu cha Mwanzo tunaona kila ambapo Mungu anafanya matendo makubwa kwa watu wake, wanaweka mawe, wanaweka ishara, na wakati mwingine tunamwona hata Ibrahimu anatoa dhabihu, na hili lilikuwa linaweka uhakika wa kwamba hatutakiwi kusahau yale matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yetu.
Mm. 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 Ishara. Mm. Mm.
Na hata wana wa Israeli tunaona kila wanapopita wanaacha ishara, wanaweka ishara. Karibu Mr. Ima kwa ajili ya chochote unachoweza kukisema.
Asante.
Naam.
Kumbuka tumeangalia stori ya yule profesa alivyosahau, na hivyo ikabidi atoe ada ili asiwe anasahau tena.
Naam, naam.
Na ndivyo inavyokuwa kwenye maisha yetu ya Kikristo.
Naam, naam.
Tunaposahau kule ambako Mungu ametutoa, kwa kweli tunakosa nguvu ya kuendelea.
Ndiyo.
Na hapa Mungu anataka tukumbuke yale ambayo ametutendea maishani mwetu. Na hivyo anasema kumbuka. Na hili amelifanya Mungu kuwa thabiti kwa sababu kila alivyokuwa anatenda matendo ya ajabu, badala ya kurudia matendo ya ajabu, alikuwa sasa anawaambia waweke alama, ili wakiweka alama wakumbuke yale ambayo Mungu alitenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo kuna alama nyingi ambazo zimerekodiwa hasa katika Agano la Kale.
Naam.
Wakati Mungu anaangamiza dunia kwa maji katika ile Mwanzo 6, wakati wa Nuhu aliweka ishara au alama ambayo ni upinde wa mvua, kwamba iwe ishara, wakiangalie wakumbuke kile ambacho Mungu alitenda. Lakini pia wakati wanavuka mto Yordani, anawaambia waweke mawe, kwamba hiyo ni ishara kwa vizazi vinavyokuja. Wakiuliza kulikuwa na nini hapa, Bwana wa majeshi alikausha maji, tukafanyaje?
Tukapita.
Tukavuka, ili kwamba waendelee kumtukuza Bwana kwa matendo yake makubwa.
Makuu.
Unaona? Kwa hiyo zipo ishara nyingi, na cha ajabu na cha muhimu zaidi, hata Sabato ni ishara. Unaona?
Amen, amen, amen.
Ukisoma ile Kutoka 31 fungu la 17, ukisoma hata Ezekieli 20 fungu la 12, kwamba nimewapatia Sabato ili mpate kujua ya kwamba hizi ndizo ishara kati ya mimi na ninyi, na mimi ndiye Bwana niwatakasaye.
Na ninyi? Amen.
Kwa hiyo zipo ishara nyingi ambazo Mungu ametuwekea ili tu tukumbuke, tusisahau. Na sikiliza mpendwa mtazamaji, unaposahau kule ambako Bwana amekutoa inakuwa ni changamoto sana, na hii ndicho ambacho shetani anafanya, tusahau matendo makubwa ya Bwana, ili tunapoingia kwenye changamoto tunasahau kama Mungu anaweza akatutoa kwenye hiyo changamoto.
Yeah. Yeah. Amen.
Tunasahau kwamba Mungu anaweza akatufanya tukavuka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo somo hili linakualika kukumbuka matendo makubwa ambayo Mungu amefanyaje, ameyatenda.
Amekutendea.
Inawezekana hajakutendea wewe, lakini amerekodiwa kwamba Bwana amefanya nini?
Amekutendea.
Ametenda. Kama alitenda kwa wale watu, basi anaweza kutenda kwangu, anaweza kutenda kwako, anaweza kutenda kwako mtazamaji.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana Mr.
Mm.
Ima.
Mm.
Kuna maneno hapa ambayo mwandishi ameyatumia ambayo nimeyapenda sana.
Mm.
Na haya yanaeleza kwamba katika kipindi chote tumekuwa tukiona hayo yote yanafanyika kama ulivyokwisha kusema hapo kwamba yalikuwa yanawaasa watu wakumbuke kile ambacho Mungu amewatendea.
Mm. Mm. Wakumbuke. Mm.
Sasa swali linabaki, kwa nini katika kila kizazi walitakiwa wafanye hivi?
Mm. Mm.
Sasa jibu lake tumejaribu kujibu hapa kwa namna tofauti tofauti, lakini natamani nitumie maneno ambayo yametumika hapa.
Mm. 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 Mm.
Ni kwamba imani katika Mungu atendaye miujiza inaweza kudumishwa ikiwa tu kila kizazi kitadumu kugundua chenyewe umuhimu wa matendo makuu ya Yahweh.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo ili imani idumishwe katika kila kizazi ni lazima kila kizazi kidumishe imani ya kwamba matendo makuu yanayofanyika au miujiza inayofanyika imefanyika na Mungu pekee.
Mm. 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 Na Mungu. Mm.
Na wana wa Israel kipindi hicho hawakuwa na sehemu nyingi za kuandika au hawakuwa na simu, hawakuwa na teknolojia, lakini kilicho dumu kuwakumbusha zilikuwa ni hizi ishara ambazo zilikuwa zinawekwa.
Mm. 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 Mm.
Na hata leo kama unahitaji familia yako iwe na furaha, iwe na amani, watoto wako wawe ni wema na wadumu kuwa hivyo, ni pale tu ukidumu kuwafundisha wao wagundue juu ya umuhimu wa matendo makuu ya Yawe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hebu tuangalie pia katika mada inayosema kusahau. Karibu. Okay.
Kusahau. Tumetoka kukumbuka, tunakuja kusahau.
Tunakuja kusahau.
Katika mada hii pia ya kusahau, Bwana analo neno la kunena pamoja nasi. Mara nyingi tunasahau sana matendo ya Bwana, na wakati mwingine tukisahau ni hatari sana.
Naam.
Na anasema ya kwamba yani matokeo ya kusahau siku zote yanakuwa ni mabaya, na ikiwezekana tumuombe Bwana atusaidie kukumbuka.
Mabaya.
Na ndio maana aliweka hizi ishara ili tupate kufanyaje? Tupate kukumbuka matendo ya Bwana yalivyo makuu. Kwa hiyo anaelezea ya kwamba katika kila kizazi tunavyoenda, watu tunasahau matendo makuu ya Bwana. Yaani kila kizazi. Ndio maana nilikuwa nasoma kitabu cha Mashujaa wa Imani, nikawaza nikajiuliza, Suleiman aliyekuwa ni mwenye hekima kiasi kile, anafikaje mpaka anafika sehemu anamsahau Mungu aliyempatia hekima akaabudu sanamu? Nilikuwa najiuliza sana kwamba inakuwaje akamsahau kabisa. Unaona, yupo Sauli ambaye aliitwa kabisa shujaa, akapewa ufalme na Mungu, inakuwaje anasahau? Yupo nani huyu aliyemuoa Ahabu, yule Ahabu yule
Jezebel, akamuoa Jezebel.
alimuoa Yezebeli, akasahau kabisa, akarudi.
Nyuma.
Yaani unajiuliza kwamba walifanya sanamu kipindi kile cha Haruni, Bwana akawaangamiza, lakini kwenye maisha yao wanasahau yote tena yale, wanarudia sanamu. Kwa hiyo ni matatizo ya kusahau. Unaona, na sisi kwenye maisha yetu tukisahau yale ambayo Mungu ametutendea, kwa kweli kule mbele tunakoenda, cha kwanza tutapata hofu.
Naam, naam, naam.
Lazima tupate hofu kwa sababu hatutakuwa na tumaini tena. Unaona, hatutakuwa na tumaini tena. Kwa hiyo kusahau kuna hasara sana katika swala la kiroho. Wakati mwingine kusahau kuna faida, si ndio? Kwa mfano mtu anapofiwa, kwa kweli ili apone akae vizuri, anatakiwa asahau.
Inabidi asahau.
Lakini kwenye swala zima la kiroho, kusahau mambo ya kiroho, hiyo ni hasara kubwa sana. Kuna watu wanasahau hata Sabato. Unaona? Na Mungu ndio maana alisema ikumbuke siku ya Sabato fanye.
Uitakase.
Kwa sababu ya hii kwamba kuna watu wanafanya nini?
Wanasahau.
Wanasahau. Na leo tunashuhudia madhara makubwa katika ulimwengu wa leo kwa kuisahau Sabato.
Asante sana. Kuna nukuu hapa ambayo imeandikwa na Mama Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Life Sketches, ukurasa wa 196. Imeandikwa kwa uwazi, Ellen G. White alielewa kwamba bila kudumu katika kujiongoza kwa kuzingatia matendo ya Mungu na udhihirisho wake wa wakati uliopita, ni hakika tutapoteza motisha wa kuendeleza utume wetu wakati ujao. Hatuna cha kutuogofya kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa kama tutasahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Hatuna cha kutuogofya kwa ajili ya wakati ujao, isipokuwa kama tutasahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia yetu iliyopita. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, hatuna haja ya kuingia sana kuangalia akina Sulemani, wana wa Israeli, akina Yoshua, sijui nini na nini, ili kuweza kujua matendo makuu ya Mungu anayoweza kuyafanya katika maisha yetu. Lakini kama tutaangalia nyendo zetu, jinsi Mungu alivyotuokoa katika ajali ile, katika shida ile fulani, katika changamoto ile fulani iliyo kubwa kiasi kwamba huenda tungekufa, basi tutakuwa ni watu ambao ni wa ajabu kabisa. Kwa hiyo kama tutazingatia na kukumbuka yale yote ambayo Mungu ametutendea hapo nyuma, hatuna haja ya kuogofya au ya kuogopa juu ya kile ambacho kinakuja mbele. Asante. Sasa tukielekea katika mada ya mwisho inayosema ng'ambo ya Yordani, kuna maneno ambayo yameandikwa hapa katika kitabu cha Zaburi 66 fungu la 6. Neno la Mungu limeandika, aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia. Aligeuza bahari ikawa nchi kavu, katika mto walivuka kwa miguu, huko ndiko mlikofurahia.
Tunaona matendo makubwa haya makuu, huyu mwandishi wa Zaburi anayaunganisha. Kuvuka bahari ikawa nchi kavu, lakini pia kuvuka mto gani?
Mm. Mm-hmm.
Mto Yordani.
Yordani. Mm.
Na walivuka kwa nini? Kwa miguu, sio kwa mashua, sio kwa boti, wala sio kwa meli.
Mm.
Huku ndiko kuyazingatia na kuyatambua matendo makuu ambayo Mungu aliyafanya katika maisha ya wana wa Israel. Sasa ng'ambo ya Yordan kulikuwa na nini? Kulikuwa kukoje? Kulikuwa na fadhaa gani au furaha gani? Karibu kaka Ima.
Kwa ng'ambo ya Yordani hapa mwandishi anatuletea matukio makubwa mawili kama ulivyoyasoma katika hiyo Zaburi ya 66 fungu la 6, kwamba kuvuka Yordani pakiwa pakavu na kuvuka bahari ya Shamu.
Naam.
Haya ni matukio makubwa yanayorekodiwa kwenye Biblia, na yote yalikuwa na umuhimu sana yakikumbusha safari ya wana wa Israeli. Na haya pia kuna ishara fulani yalikuwa yanaashiria huko mbele. Tunamwona Yesu Kristo alivyokuja, na yeye alivuka mto, alivuka bahari ya Shamu wakati ule anaenda kule Misri, baada ya tangazo la kuuawa kwa watoto wa kiume wa kipindi kile.
Bahari ya Shamu anakimbizwa
Lakini baada ya hapo anaitwa tena kutoka Misri, anavuka anakuja kama walivyovuka wana wa Israeli. Lakini jambo lingine la ajabu, anakaa jangwani siku 40, sawasawa na miaka 40 ya wana wa Israeli kuzunguka katika jangwa.
40.
Lakini haitoshi, anakuja kubatizwa katika mto Yordani. Ni habari njema kweli. Anakuja kubatizwa katika mto Yordani, ambapo ndipo wana wa Israeli walivuka, maisha mapya yakaanza. Na hapo ndipo Yesu Kristo anabatizwa, huduma yake inafanyaje? Inaanza huduma yake. Kwa hiyo anaelezea huo mfanano kwamba kutoka wana wa Israeli kuwa watumwa katika nchi ya Misri, wanavuka kuwa huru. Maana baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu, huku sasa hawakufuatiliwa kabisa.
Wakawa huru ya.
Unaona? Lakini uongelee uzoefu wao wa miaka 40 katika jangwa. Ndivyo Yesu pia alivuka akaja huku akapita pale. Unaona? Miaka 40, siku 40 akiwa peke yake akijiandaa kwa utume.
Akateseka siku 40 pasina kula.
Unaona? Wana wa Israeli wanakuja kuvuka Yordani, wanakuwa wamiliki sasa, kutoka kutangatanga jangwani, kutoka kuwa watu wasiokuwa na makazi maalum, kutoka kuwa watu maskini wasiokuwa na ardhi wanayoimiliki. Wanapovuka Yordani wanapata umiliki, wanapata maeneo ya kufanya kazi na kujipatia vipato zaidi. Na ndivyo ilivyofanyika kwa Yesu Kristo, huduma yake.
Yeah.
Baada ya hapo akaingia katika huduma ya neno la Bwana kipindi hicho. Kwa hiyo kuvuka Yordani kuna matumaini. Kuvuka Yordani kunatufanya tumiliki nchi.
Amen.
Kuvuka Yordani inatutoa katika hali ya kuwa maskini wa kutangatanga.
Amen.
Leo tunaweza tukatangatanga sana kwenye maisha haya. Unatangatanga kwenye uzinzi, unatangatanga kwenye uongo, unatangatanga katika kutafuta pesa katika njia inawezekana isiyo halali, unatangatanga kutafuta wapi ni sali nipate amani. Maana na penyewe leo mambo yamekuwa mengi, si ndio? Wapi ukasali, wapi ni dhehebu la kweli. Kwa hiyo kuna kutangatanga, lakini kuna habari njema baada ya kuvuka Yordani.
Yordani.
Na ndiyo maana ng'ambo ya Yordani kuna furaha.
Amen.
Kwa hiyo mambo mengine yote yanaendelea vyema baada ya kuvuka Yordani. Muombe Bwana atusaidie tuvuke Yordani.
Amen. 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 Kwa hakika nimegundua kitu kimoja kikubwa Bwana Musa, Bwana Emmanuel Amis, ya kwamba hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa bahati katika maisha ya mwanadamu au katika Biblia.
Ni kweli.
Na hilo nimeliona katika swala la Yordani na safari ya wana wa Israel hasa.
Ya wana.
Tunamuona kama ulivyokwisha kueleza Yesu hivyo, sasa sitaki kumwongelea Yesu kwa sababu umeshamwongelea. Tunamuona Eliya katika Yordani, anapovuka Yordani anatwaliwa, anabadilishwa kuwa mkazi wa dunia hii na anakuwa mkazi wa mbinguni.
Anatwaliwa. Wa mbinguni.
Lakini sio hivyo tu, katika Yordani Elisha naye anapovuka anabadilishwa na kuchukua kitengo cha Eliya na kuwa nabii mkuu wa taifa.
Anaanza utumishi. Wa taifa la Israeli.
Katika Yordani kuna matumaini, katika Yordani kuna mafanikio. Nini ambacho tunakiona hapa?
Hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa bahati mbaya.
Mm.
Safari yote ya wana wa Israeli ilivyokuwa inafanyika ilikuwa ikiashiria yale ambayo yatakuja kuwepo hapo mbele.
Yatakuja.
Na hiyo ni hata katika maisha yetu.
Mm.
Kuna nyakati zingine huwa tunapita katika mapito na tunayasahau kirahisi rahisi.
Mm. Mm.
Lakini ukija ukakaa na kukumbuka, unagundua kumbe hili swala linatokea kwa sababu ya kitu fulani ambacho kilitokea huko nyuma.
Mm. Mm.
Hiki kitu kinatokea katika maisha yetu kwa sababu huenda nilifanya wema fulani huko nyuma. Kwa hiyo katika maisha yetu tuishi, yani tusiishi tu kiasarasara, tuishi tukitambua kwamba kuna baadaye. Maana yake maisha yetu leo ndiyo yawe maisha ya kesho yetu.
Mm.
Tusidhani kwamba tutakuwa watakatifu kesho, tutakuwa watu wema kesho, tutawasaidia watu kesho, tutafanya kitu fulani kesho. Sisi tunakumbuka hata Yesu mwenyewe akasema, kwa mlivyokuwa mnafanya kwa watu fulani, mlikuwa mkinitendea mimi.
Mm. Mm. Mkinitendea mimi.
Mlipowasaidia mkawapa nguo waliokuwa hawana nguo, waliokuwa hawana chakula, mlikuwa mkinitendea mimi.
Mm. Nkawa. Mm. Mm.
Tunaishi, hakuna kitu cha hasara, tunaishi kesho yetu leo.
Mm.
Yaani definition nzuri ya kesho nadhani ni kusema leo yako, maisha yako ya leo.
Mm. Ya leo.
Yaani tukisema kesho yako ya
Maisha yako ya kesho.
tukisema maisha yako ya kesho ni nini? Ni namna unavyoishi leo.
Unavyoishi leo. Mm.
Nadhani hiyo ndo definition ya maisha yako ya kesho.
Mm. Yeah. Mm. Yaani ishi leo vyema ili kesho yako iwe nzuri.
Ya.
Mm.
Kwa hiyo kama unahitaji kupata pumziko jema, vuka Yordani, vuka vikwazo.
Mm.
Na hii inatupelekea katika kuhitimisha somo letu la juma hili, na tutamaliza na nukuu ambayo tunaipata kutoka katika the SDA Bible Commentary gombo la pili ukurasa wa 994.
Mm. Mm.
Nayo imeandikwa, jifunze kwa uangalifu uzoefu wa Israel katika safari zao kwenda Kanaani. Soma sura 3 na ya 4 ya Yoshua, ukirekodi maandalizi yao kwa ajili ya kuvuka Yordani kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Mm.
Yatupasa tutumie mioyo yetu katika kujifunza kwa kuhuisha kumbukumbu zetu kwa masomo ambayo Bwana aliwafundisha watu wake wa kale, kisha kwetu sisi kama alivyokusudia iwe kwao.
Mm.
Mafundisho ya neno lake yatadumu kuwa ya kuvutia na yanayogusa. Kwa maneno mengine, Biblia yetu hii haitakuwa na maana ya yenyewe kuandikwa kama hatutaisoma kwa bidii ili kuchunguza makosa na mazuri walioyafanya watu wetu au maancestors, watangulizi wetu hapo zamani.
Mm.
Yaani kwa namna nyingine ni kwamba kile ambacho tunakisoma kwenye Biblia ni lazima kiwe na impact au matokeo yetu leo. Uovu alioufanya wana wa Israel hatutakiwi kuurudia leo. Kwa lugha nyingine tena ya tatu ni kwamba kila unachokisoma katika Biblia ambacho ni kibaya hakitakiwi kurudia tena katika maisha yako. Maisha yako leo, maisha yako kesho ndiyo maisha yako leo. Mungu akubariki sana. Kaima, una nini cha kusema tunapofunga?
Mm. Labda cha kusema hapa ambacho pia ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kuna lile tangazo kabla hawajaingia, hawajavuka mto Yordani, walitakiwa kujitakasa.
Naam.
Walitakiwa kusafisha maisha yao. Kama walikuwa na makandokando ya dhambi na vitu vingine, walihitajika kufanyaje? Kujisafisha. Na ndipo unajiuliza kwa nini tu kuvuka Yordani wakati wa kuvuka bahari ya Shamu hawakujitakasa, hawakufanya yote hayo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maandalizi makubwa ya kutakasa miili yao na nafsi zao na kuweka mapatano maalum na Mungu wao. Na ndivyo ambavyo inafanyika sisi leo.
Amen.
Hatuwezi kuvuka Yordani bila kujitakasa. Na tusipojitakasa tutazama. Na ndiyo maana ile ilikuwa nchi ya ahadi waliokuwa wamepewa. Ili waingie walijitakasa. Sisi tunayo nchi ya ahadi mbinguni ambako ndiko kuliko na wenyeji wetu.
Amen. Wetu.
Tunachotakiwa kufanya ili tuvuke Yordani, sio kwenda Kanani ya duniani tena, kwenda Kanani ya mbinguni. Tunatakiwa kufanya maandalizi ya kujitakasa kila siku na Kadiri ambavyo Bwana anatupatia nafasi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni vyema tuendelee kujitakasa leo kwa sababu kesho yetu hatuijui, si ndio?
Amen.
Tujitakase leo ili kesho Bwana akitujalia tuvuke Yordani.
Amen, amen. Yesu naye ili aweze kufaa kwa ajili ya utume ilibidi ajitakase, na kujitakasa kwake kulikuwaje?
Ajitakase.
Ni kwa kufanyiwa ubatizo katika mto Yordan. Mungu akubariki sana, na kwa hakika masomo haya ni mazuri na yanaendelea kutubariki sana. Huu ndio mwisho wa somo letu, na kwa kweli tunapofunga basi tupate ombi. Kaka Ima, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, unayetenda maajabu na uliye hai, jina lako litukuzwe. Tusaidie kutukumbusha matendo yako ya ajabu na yote unayotufundisha kupitia maelekezo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina. Mungu akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji, na ikiwa hii video au hizi video zinaendelea kukubariki, hakikisha unagusa subscribe hapa chini, neno subscribe, na kisha kugusa alama ya kengele. Lakini pia usisahau kushiriki video hii au kushare video hii na watu wengine. Mungu akubariki sana, tukutane tena wiki ijayo hapa hapa katika Tossy TV Network. Asante.
Amina.